Ligi Kuu Tanzania Bara tangia imeanza, Simba kwa mara ya kwanza leo tarehe 27 amepoteza mchezo goli 1-0. Azam FC amefanya hivyo hapa Lupaso Benjamin William Mkapa. Azam FC wametamba kweli kweli, pointi 3 wamezichukua wao. Nazungumza na afisa habari na msemaji wa Azam FC wa muda HASHEEM IBWE kwenye kile ambacho kimetokea kwa leo. Kaka vipi?
Kwema.
Mzima?
Mungu ni mwema kaka.
Furaha iliyoje?
Nafikiri hakuna starehe kama hiyo kuwafunga Simba kwa mara ya kwanza, timu ambayo inatamba kimataifa. Nimefurahi kusema ukweli na ni heshima aina yake kuwa afisa habari ambaye angalau kwa muda huu ambao nipo naona timu ikiwa inapata ushindi kwenye mchezo mgumu kama wa leo.
Hashim, kwa ambacho Azam FC wamekifanya leo, tukiri kilipangwa kuchezeka hivi au imetokea kutokana na udhaifu wa Simba ambao umekuja pasina matarajio?
Mechi ilipangwa kucheza hivi. Kila timu inapangwa kuingia kushinda mchezo wake, na Azam FC objective ya kwanza leo ilikuwa ni kupata ushindi kwenye huu mchezo, na baada ya hapo ndo tuangalie hesabu zingine zinakuwa wapi, kwa sababu kama hujapata ushindi na bado hamna aliyefungwa, mpaka ikifika dakika za jioni unaona kabisa maji yamezidi unga, unasema twende tuzuie, kama hatushindi tusifungwe. Lakini sisi tumepata ushindi na tumeshambulia muda wote, tumecheza mpira mzuri, ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye michezo inayofuata.
Kwenye michezo mitano ya mwisho ukitoa huu wa leo, michezo mitano Azam FC haikupata ushindi hata mchezo mmoja dhidi ya Simba. Imepoteza miwili, mitatu imekuwa sare. Mchezo huu mmepata ushindi, alama 3 muhimu kabisa. Ni kwamba tutarajie performance nzuri kwa Azam FC msimu huu au bado sintofahamu zitazidi kuendelea?
Na ndio maana nikasema kwamba huu ni mwanzo wa mechi nyingi nzuri zinazokuja za Azam FC. Nawaita na kuwahamasisha mashabiki wa Azam FC kule kwenye unyonge ambako walikuwa wanatuweka, sasa tumeshakataa rasmi, tunaingia kwenye ubabe kama ambavyo tumeanza kuutangaza leo. Mungu ananipenda sana na Mungu anawapenda mashabiki wachache wa Azam FC ambao wamejitokeza uwanjani, kwa sababu vile ambavyo tulitoka tukaingia pori kwa pori kwenda kuwakusanya kwa uchache ambao wamekuja, wamepata starehe. Na waza pale Chamazi, game inayokuja na Ihefu sijui itakuwaje, sijui wataweka wapi sura zetu.
Man of the match kwako leo?
Kwangu man of the match Prince Dube obvious, amefunga goli muhimu, haijalishi amecheza vipi, anticipation yake kwenda kuscore ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakitazama zaidi. Kwa hiyo timu bora imeshinda, na kwangu huyo mimi ndo mchezaji ambaye amenikosha zaidi kwa sababu ametuhakikishia alama tatu na heshima ambayo tutaipata huku mtaani tunavyoondoka.
Hashim, kuna ile tendency ambayo inaendelea Azam FC ikikutana na big teams za Ligi Kuu Tanzania Bara, na maanisha Simba na Yanga, huwa inaonyesha performance nzuri kuliko timu za mid table ambazo zipo nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu, tunakwenda kushuhudia hichi ambacho tumekushuhudia leo.
Nakwambiaje? Juu moto chini moto. Hakuna sehemu wataning'inia wala hakuna sehemu watalala chini. Unatakiwa ukae kati na kati uive taratibu. Ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya pale. Na kwa sababu Ihefu hawajaanza ligi vizuri na bado wanajikongoja. So hii booster ya leo ndo booster ile ile ambayo itashuka kwenye mchezo dhidi ya Ihefu pale. Na niwaambie tu kwamba wanaojipa moyo kwamba Azam FC ni timu average, ni timu ya kawaida, kwamba huwa tunacheza sijui kawaida tukija hapa, wafute hayo mawazo. Kabla ya huu mchezo yamezungumzwa mengi kwamba Azam FC wanapeleka mechi kutoka Chamazi wanaipeleka pale kwa Mkapa, watakwenda kufungwa, lile ni tawi la Simba. Wameona kwamba tunaweza kufanya nini kwenye eneo ambalo liko wazi. Nakumbuka baada ya kupata sare ya magoli 2-2 hapa na Young Africans, watu walikuwa wanabashiri hivyo, na ni ukweli kwamba tumeingia uwanjani tukiwa underdog kwenye mechi ya leo. So it's obvious kwamba tuliwaheshimu wapinzani wetu, tukajipa confidence wenyewe, tukatoboa. Sisi ni wa kwanza kuwafunga Simba, sio kimataifa wala hapa loko, sisi ni wa kwanza Azam FC.
Sawa. Mchezo dhidi ya Yanga kwenye benchi la ufundi alisimama Kari Ongala na Agrey Morris. Mkawapa Yanga game tough kweli kweli. Mchezo huu dhidi ya Simba ni wale wale wawili wamesimama na mmepata ushindi. Ni dhahiri shahiri wanakwenda kuchukua timu wao moja kwa moja.
Well, hayo ni masuala ya management. Sisi tuna appreciate kile ambacho tuliwatuma kutufanyia na wametufanyia vizuri sana leo. Kali ameingia kwenye rekodi, Young Africans hakufungwa, na leo dhidi ya Simba amepata ushindi, amevuna alama 4 kwenye 6 za hawa Giants kwenye mkondo wa kwanza. Hii nafikiri ndio ilikuwa michezo migumu zaidi kwetu, ambayo huwa tunaifikiria zaidi kwenye raundi ya kwanza, kwa sababu kuchukua alama 3 kwa Young Africans au 3 kwa Simba sio kazi ndogo. Kwa hiyo kama tumefanikiwa kuvuna alama 4 kwao, ni namna bora ya kujikusanya kwenye michezo iliyosalia. Na hapo kwanza nicheke hapo. Wajishikilie wanaokuja.
Siku chache zilizopita mmefukuza kocha ambaye alikuwa ni kocha mkuu. Sasa hivi caretaker ni Kari Ongala na Agrey Morris. Mchakato wa kutafuta mwalimu umeshaanza, bado haujaanza?
Mchakato wa kutafuta mwalimu umeanza na uko haraka sana. Very very soon mtapata taarifa kutoka kwetu kwamba ni nani ambaye anasimamia hii timu.
Request ni nyingi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Makocha wametuma maombi zaidi ya 120 kama nakumbuka vizuri. Na nafikiri ni zaidi ya 110, 120 maombi ambayo ameshaingia, na wazawa wapo makocha karibia 7 ambao mnawafahamu nyinyi ambao ni maarufu wameomba kuifundisha Azam FC. Kwa hiyo mchakato utakapokamilika tukajua nani anaweza kutufikisha nchi ya ahadi, tutatangaza.
Ambao tunawafahamu sisi ni hapa hapa ndani au nje?
Hapa hapa nyumbani na huko nje ambao mnawafahamu.
Mfano
Hapa hapa ndani na huko nje mtajua.
sawa. Uliomkaimu nafasi hii Zaka za kazi, nikimnukuu anasema golikipa wenu ni moja magolikipa ambao wanaweza kudaka paka matatizo. Leo umeona akiadaka matatizo hapa ndani.
Amedaka matatizo, amedaka shida za watu, amedaka hadi mawazo ya mashabiki wao kule juu. Yule mtu anashika mpira hivi na mkono mmoja. Ule mpira ule anashika hivi na mkono mmoja. Kipiga hivi kana anapiga kitenesi. Unategemea nini? Kapigwa vishuti shuti pale watu wameshika. Sijui imekuwaje, lakini otherwise kama nitoe credit kwa Simba kwa sababu ni timu kubwa, ni timu nzuri kama ambavyo watu wote wanaizungumza. Tulidhani mechi itakuwa rahisi, imekuwa tough. Walidhani wao mechi itakuwa rahisi, pia imekuwa tough, na wametupa mchezo mzuri, wametupa mwanzo mzuri pia kuelekea michezo yetu inayofuata kadha wa kadha. Kwa hiyo sisi tumeenjoy kucheza dhidi ya Simba leo, na wao waliwahi kukiri kwamba kutana na Azam FC boli inatembea, boli inapigwa, boli wameiona imetembea, watu wote wameenjoy soka. Alhamdulillah, alama tatu.
Siku chache nyuma tulikufuata wakati unakwenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Azam FC kwenye lile tukio, wakati tumeposti kupitia mtandao wetu wa kijamii, Ahmed Ally aliandika chini pale. Ally Kamwe pia aliandika chini kwamba ni heri hao watu ungewakusanya kwenye group la WhatsApp ama ungewapigia simu kutokana na uchache wa wale watu waliokuwa pale. Nataka urudishe salamu huko ambako zimetokea hizi.
Mimi hawa watu wawili ni watu ambao naheshimiana nao sana, na niliwaomba ushauri na kuwauliza best way ya kuanza kwenye hii kazi ni nini. Ally alinipa maoni yake, Ahmed alinipa maoni yake. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni wakubwa wangu na chutama, siwezi kuongea kitu chochote kibaya.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.